Unaweza kuangalia tuko katika viwanja hivi vya The Best Phone and Accessories ambapo ndipo yatafanyika shughuli kubwa sana ya kijana wetu anapohitimu elimu ya msingi. Si mwingine tunazungumzia Vice Yohane ambaye siku ya leo basi tutakuwa naye katika siku hii kumpongeza baada ya kuwa amefanya kazi yake kubwa sana ya kuhitimu darasa la saba. Hapa ndipo ukumbi ambapo tutakapofanya matukio yote haya ambayo yatafanyika kuanzia muda si mrefu kuanzia sasa. Tunawakaribisha tuweze kuungana pamoja kwa ajili ya kwenda kuangalia kipi kinaendelea, lakini pia mle ndani tutapata nafasi ya kuzungumza na wageni mbalimbali ambao wamehudhuria katika shughuli hii. Basi ambatana nami ili tuweze kuingia ndani kwa ajili mbalimbali za wageni waalikwa ambao wamehudhuria ndani ya maeneo haya, na tukikwambia tuko live kabisa kutoka katika maeneo haya, pengine nikapata nafasi ya kuzungumza na wageni mbalimbali ambao wamekwisha kuwasili katika maeneo haya ili kuweza kujiridhisha na kuona kwa namna gani ambao basi hapa yupo mtoto mzuri namuona pengine amekuja kwenye sherehe ya ndugu yake, rafiki yake, lakini pia na wageni wengine waalikwa kama ambavyo unaweza kuona. Pengine naweza nikapata nafasi ya kuzungumza na huyu dada. Dada, habari ya saizi? Utaona, lakini pia pengine sio shida, ngoja leo tuweze kuzungumza hata na huyu mama pengine. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Unaitwa nani pengine?
Mrs. Hosea Ndui,
Anaitwa Mrs. Hosea kama ambavyo umesikia mama, tunaona kabisa mmependeza. Pia ni kati ambazo tunaona ni kwa ajili ya shughuli ya kijana wetu ambaye amehitimu darasa la saba. Pia wewe hapa ni sehemu ya familia au pia ni mgeni mwalikwa?
Sehemu ya familia.
Ni sehemu ya familia. Unaweza kuizungumzaje tukio la leo?
Kwa kweli tukio la leo ni tukio jema na tunafurahi sana. Kwanza watu wametuitikia kwa wingi zaidi, tunafurahi sana. Kwa hiyo tunachoomba na tunaomba yani sherehe yetu ifanyike salama, ianze na iishe salama.
Asante. Kama unavyoona ambavyo pia mama amependeza, bila shaka umejipendezesha mwenyewe, kuna mtu amehusika.
Nimejipendezesha mwenyewe.
Asante sana na kushukuru sana. Basi karibu sana, endelea kuenjoy. Kama ambavyo unaweza kuona tuko ndani ya ukumbi huu na wageni waalikwa pia ni wengi kama ambavyo unaweza kushuhudia, lakini kipita meza labda pengine kuona pia naendelea kuzungumza na wageni mbalimbali ambao wamehudhuria katika maeneo haya. Pengine dada, unaitwa nani?
Naitwa Neema Marisa,
Wewe hapa ni sehemu ya familia au ni mgeni mwalikwa?
rafiki yake kipenzi na mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba mahali hapa. Unaisemeaje siku ya leo ambapo kijana Visa anahitimu elimu ya msingi?
Yaani tuna furaha sana sisi mazake wadogo.
Na pengine unamwambia neno gani Vise?
Namwombea afaulu masomo yake yote.
Aha. Basi asante sana, tukumbushe jina lako tafadhali.
Neema Marisa.
Anaitwa Mama Lisa. Asante mgeni mwaliko, ambapo tunaendelea kuangalia na wageni mbalimbali. Nitaendelea kutembea meza kwa meza kukuhakikishia kwamba basi tunaweza kukuonyesha ukumbi mzima ambavyo watu wameweza kuzunguka kutaradadi katika maeneo haya ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Labda naweza nikazungumza mama. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaweza kutuambia labda pengine unaitwa nani?
Naitwa Mama Zulfa.
Aha, labda hapa wewe ni nani? Ni mwenye familia au ni jirani, ni nani?
Mimi ni mgeni mwalikwa.
Aha, unaweza kumwambia neno gani Vise ambaye amehitimu elimu ya msingi?
Namtakia heri na baraka na aweze kufanikiwa katika mitihani yake.
Asante sana. Basi kama ambavyo umesikia anasema anamtakia heri na baraka. Tukiwa tunaendelea kuzunguka ndani ya ukumbi huu, nitapata nafasi kubwa sana ya kuzungumza watu mbalimbali. Nitasogea moja kwa moja kuonyesha mambo. Basi kama ambavyo unaweza kuona pia mpambaji wetu siku ya leo si mwingine ni Mbera Decoration, kama ambavyo ameweza kupendezesha mazingira haya, kama ambavyo mtazamaji unaweza kutazama ukashuhudia mambo makubwa sana ambayo yamefanyika hapa na kuonyesha mazingira kabisa halisi, na mahali hapa ndipo atakapokaa mshangwera wetu ambaye Vise anaweza kuhitimu leo darasa la saba. Ni hatua kubwa sana kijamii na kisehemu kwamba inaweza ikatokea, lakini pia tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa ambayo ameyafanya. Utaona Mbera Decoration ameshafanya kwake mahali hapa na watu wanaendelea kusubiri na kutaradadi, lakini pia naweza nikakupeleka pia ambapo wamekaa wadada wazuri warembo hapa, ili sasa napo tuweze kupata mazungumzo mawili matatu ili kwa ajili ya kukuletea matukio haya mubashara kabisa. Nikiwa hapa katika meza ya wadada waliopendeza wazuri kabisa. Dada, unaitwa nani?
Zainabu Abdalla.
Labda hapa ni mmoja ya familia au pia ni mgeni mwalikwa?
Mimi ni moja ya familia, ni dada mwenye mji.
Ndio.
Ni shangazi yake na mtoto mwenye shughuli.
Neno moja kwa ajili ya Vise ambalo unaweza kumwambia anapomaliza elimu yake ya darasa la saba, kitu gani unatamani kumwambia siku ya leo?
Natamani kumwambia kuwa Mungu amtangulie katika masomo yake, mitihani yake, afaulu vizuri na apate kusonga mbele.
Asante. Kama ambavyo umeweza kusikia, anamtakia baraka njema, lakini hawezi kusoma. Lakini pia bado nikiwa kwenye meza hii nzuri sana, natamani nizungumze na dada huyo hapo katikati. Naona anacheza cheza, pengine ni furaha ya kuonyesha tukio zima. Dada, unaitwa nani?
Dainesi Ngalawa.
Ehe, wewe hapa pengine naona umependeza. Kwanza huu mpendezo ni wewe mwenyewe au kuna mtu amehusika kukupamba?
Ni mimi mwenyewe.
Ah, si kwa hiyo
na fundi wangu wa kunishonea ni huyo hapa.
Aha, fundi yuko hapa hapa. Basi tutapata nafasi ya kuzungumza na fundi. Au umesema unaitwa nani kutukumbusha jina?
Dainesi Ngalawa.
Aha, unamwambia nini Vise ambaye anahitimu elimu ya darasa la saba?
Vise amtangulize Mungu.
Amtangulize Mungu. Yes. Eti fundi
Naitwa Maria Ngalawa.
Ehe, unashona nguo za aina gani pengine?
Nashona nguo za madada.
Alafu unapatikana wapi tuambie pengine?
Kana Mabatini, maeneo ya St. Peter.
Aha, Santi wapi?
St. Peter.
St. Peter pale. Ehe, unaweza kutuambia nini pengine hao wote waliopendeza ndio umewapendezesha wewe, si ndio?
Yaani hawa wote nimewapendezesha mimi.
Hakika wakina dada wamependeza na wamepoa kweli kweli. Hongereni sana wakina dada. Basi mgeni mwalikwa, kama ambavyo tumeweza kupiga stori kwa ajili ya wadada hawa waliopendeza, niendelee kukualika, jumuika nasi mwanzo mpaka mwisho tunapomaliza tukio hili. Bila shaka utaweza kuyaona mambo makubwa sana yanayofanyika mahali hapa. Ninatamani sana niendelee kuzungumza na watu kadha wa kadha kadri ambavyo unaweza kushuhudia, na wengine wapo hapa, pengine tunaweza kuendelea kupata nafasi nzuri ya kupiga nao stori mbili tatu. Ungana nami tujumuike kwenda katika meza nyingine. Waalikwa ambao wamependeza ndani ya ukumbi huu, bila shaka tutaweza kuwasikia, tutawajitambulisha, watasema majina yao, lakini pia tutaweza kujua wao ni wakina nani katika sherehe. Dada, habari ya saizi?
Salama, habari za jioni.
Safi. Una habari za huko kwetu?
Nzuri tu.
Unaweza ukatuambia labda unaitwa nani?
Naitwa Jamila Nonde.
Na kwa maeneo ya hapa kwetu Urambo unatokea maeneo gani?
Majengo ya Kaliwa.
Sasa wewe hapa kama ambavyo umependeza pia, kwanza nikupongeza, hongera, umependeza sana.
Asante.
Tuko kwenye sherehe ya kumpongeza kijana wetu Vise ambaye amehitimu darasa la saba. Neno moja tu la kumwambia.
Namtakia maisha mema mazuri ya kuendelea na shule apate vizuri.
Asante sana. Basi kama ambavyo umesikia, anaendelea kutakia baraka na maisha mema, uzuri kabisa. Lakini hapa nitakuonyesha pia niko na MC mkongwe ndani ya wetu ya Urambo. Pia tunaweza kupata story mbili tatu. MC, habari ya saizi?
Safi, mambo vipi?
Salama, hongera sana kwanza kwa kupendeza.
Asante.
Niambie tukio zima unaliona?
Tunasubiria tu sherehe ianze.
Kwa namna ambapo tutaishi katika mazingira hapa, unatamani watu waambie nini ili watu ambao wanatazama live kuanzia sasa nini wafanye, hata ambao hawajatoka nyumbani kwao?
Wajitahidi wawahi tuje tuanze sherehe, maana yake muda nao sio rafiki. Watu wana hamu sana na sherehe hii. Wakaribie tuje tuanze sherehe.
Kwa kumalizia, labda pengine unaweza ukajitambulisha, nimetangulia kusema MC, ukajitambulisha, mambo yanakwenda vizuri zaidi. Asante, tutarudi kwa ajili ya matukio ya baadaye tena. Niombe uchukue nafasi hiyo, kama uko mbali sogea mbele, au unaweza ukanyosha mkono pia ili karatasi itembee meza kwa meza. Lakini pia kwenye karatasi hiyo ukiangalia kwa chini kabisa kuna nembo alafu imekuelekeza atakayetoka mahali hapa. Hivyo itakuwa imependeza na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. DJ, chapa twenzetu. Lakini kuna watu wako Kahama, watu wako Nzega, watu wako Dar es Salaam. Hivyo ndani ya ukumbi huu hakikisha unatabasamu safi kabisa, kwa sababu tuko live. Yawezekana kupitia sherehe hii, kama ni dada haujabahatika kupata mtu kama mimi, basi inaweza ikawa fursa watu wa Dubai.
Hallelujah. Hallelujah. Are you ready to dance?
For life God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation, been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I
Shika baba. Nimegundua sare zinaogopana eti. Sare zinaogopana. Sasa bado zameni bado je. Haya, shika studio. Mama, naomba uniletee watu watatu chap chap ambao unafahamu, walete waje hapa chap chap. Ambao unafahamu nao, kimbia. Watatu niletee. Jamani, la sare hiyo. Nitawaleta watu wengine ambao nimeshawaona mahali hapa. Wakati huo bwana mheshimiwa sana Yohane atakuwa amejiandaa kwa ajili ya kuja ukumbini. Huyo ndiye CEO wa The Best Phone and Accessories, lakini pia CEO wa Upendo Pharmacy ndio wanaingia ukumbini sasa hivi. Ile ni meza ambayo inapambwa na Mr. and Mrs. Mwaliko atakapoanza kuingia mshangwela wetu Bise, watu wote tutasimama kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi. Wako online tafadhali DJ. Aha, aha. Yes, yes. Aha, aha. Twende. Twende. Aha. Wewe. Wakina mama nisikie vigelegele. Aha. Utajua hujui. Sasa kumbe. Aha, aha. Wewe. Mambo ya judo hayo. Kutuzwa inaruhusiwa. Wewe, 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 wewe. Wacha tuone sasa. Acha tuone. Acha tuone. Acha tuone. Asante. Asante studio. Asante sana. Hebu simama hapa mpaka mstari. Simama hapa. Catherine ni nani?
Titus Gerard.
Hawa. Na wewe?
Masesa.
Ndio ulikuwa unajua kufanya hivi vizuri sana. Nani alifundisha?
Nani? Dada.
Uko darasa la ngapi?
La pili.
Wapi?
Standard.
Extended. Na wewe wapi?
Grade 1.
Shule gani?
Santa Maria.
Santa Maria. Wewe?
Grade 1.
Wapi?
Santa Maria.
Wapigie makofi mengi sana vigelegele. Wapigie makofi mengi tena vigelegele. Wazazi, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kama uliwahi kusafiri kwenye gari ukakaa na mtu ana mtoto, mtoto akiwa nadhifu, kila mtu anatamani ambebe. Uongo kweli? Ila akiwa haeleweki inakuwaje? Utasikia nitolee mtoto wako hapa asinichafue. Hivi eti unapatikana wapi? Maana mambo yako
Napatikana maeneo ya St. Peter Mabatini.
St. Peter Mabatini, ukifika pale kwa dada, unaitwa dada nani?
Naitwa Maria.
Maria, kama ambavyo inaonekana kabisa umaria ndani yako. Makofi na vigelegele ndani yake jamani. Basi naomba wachukue watoto wako wazuri, uwape nafasi waweze kuketi. Wakati huo Mshangwela wetu naambiwa yuko standby pale mlangoni. Sasa mgeni mwalikwa ambaye pia ulipokea kadi, anapoingia huyo ndiye atatufanya tuje hapa, ndio tajiri yetu siku ya leo. Atakapoanza kuingia, mimi na wewe ni nani tubaki kwenye viti? Tutakachokifanya tasimama ili mtoto pia naye azione baraka za wazazi wao. Tafadhali.